Kutokea hapa hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo jijini Dodoma, leo mimi ni daktari wa zamu kwenye chumba cha upasuaji, na leo nazungumza kuhusiana na madereva wa pikipiki hasa bodaboda na wanaokaa kwenye magari kwa muda mrefu. Unajua kwamba wale wako hatarini kupoteza nguvu za kiume, na unajua ni kwa kitu gani ambacho kinaweza kikawasaidia wao kutokana na tatizo hilo ambalo linaweza likawakuta hapo baadaye. Huyu hapa Daktari Remigius Rugakingila ambaye yeye anatueleza kitaalam zaidi kuhusiana na swala hili.
Globally mbegu zimepungua, yaani mbegu za wanaume. Zamani kulikuwa unapata kila mmoja watu wanaenda mpaka milioni 300 za sperm. Sasa hizi zimepungua mpaka milioni 40. Kwa hiyo unapozungumza kwamba dunia watu wanapunguza hata idadi ya watoto, ni kwamba global kwa sababu ya lifestyle imepungua. Kwa hiyo kinachofanyika inabidi tuanze kuangalia vitu gani ambavyo vinapunguza. Kwa mfano ningetoa wito wa watu wanaotumia let's say vyombo vya moto, si ndio? Ni vizuri wakaprotect yale matenki ya mafuta, kwa sababu ile joto tu linaweza likasababisha nini? Likasababisha pia kuwa zile quality ya mbegu. Joto tu, kwa mfano ni bodaboda, joto tu linaweza kusababisha. Kwenye gari, unapoendesha gari kama kuna joto sana inaweza kusababisha upungufu wa nguvu za kiume. Kazi zetu nyingi, kuna mtu anayefanya kwenye bakeries, kwa mfano kwenye haya nani ya mikate, inabidi tuangalie, je, ina ventilation ya kutoka ile joto, mtu asikae sana muda mrefu, kwa sababu ile joto tu linaweza likaharibu kiwanda cha nini? Kiwanda cha mbegu.
Natamani kujua kwa ufafanuzi mzuri. Sasa hivi vijana wengi wamejiajiri kwenye bodaboda, wanaendesha pikipiki, wanapata kipato cha kuendesha maisha. Unashauri akae kwa muda gani ama atembee umbali gani ili aweze kushuka na kabla hajaweka kitu ambacho kitalinda ile eneo ambalo linakuwa na joto kali?
Nitahitaji research ambayo ni proper, lakini nikuambia kitu kimoja tu. Kwenye maeneo kama bodaboda, angalau mtu aangalie anakaa anaenda umbali gani wa bodaboda. Najua ni kwa ni kazi, lakini umbali gani ili anapopita kwenye barabara nani mbovu, inabidi aangalie kwamba ukishamaliza labda ruti moja, ruti ya pili unapunguza. Yaani au unaangalia kwamba unaendaje. Lakini ya pili, kuprotect ile tanki ambayo mara nyingi ina emit joto ni kitu cha muhimu sana. Nadhani huko mbele ni sehemu pia ya kuwafanyia research, kuangalia mtu kabla hajaanza hii kazi ya udereva wa chombo cha moto chochote alikuwa na sperm quality kiasi gani, then baada ya muda sperm quality zimekuwa kiasi gani, na different sababu iko documented, utaona tofauti. Kuna study mbalimbali zinazozungumzia hicho kitu, lakini kwenye swala la maeneo ya kazi, unajua kuna kazi ambazo pia zinaongeza riski. Ndio kutoa mfano wakasema kwenye bakeries inabidi itengenezwe in such a way kwamba joto lisiweze kuingia kwenye nini, kuingia kwenye via vya uzazi. Nguo zinazovaa wanaume inabidi zisiwe za kubana sana, kwa sababu hiyo pia imedhihirisha kabisa kwamba wakati mwingine inaweza ikainterfere na sperm production. Uzuri ambao ulioko katika binadamu ni kwamba kiwanda kinatengeneza karibia kila baada ya wiki 6 kuna mbegu mpya zinatengenezwa. Nasema milioni ya mbegu, milioni 40, milioni 100 kila baada ya wiki 6. Kwa hiyo ndio maana nakwambia, huwa nawaambia mara zote, wewe kutokea au mimi kutokea, nimeua sperms milioni 300 mimi nitokee. Huwa kuna joke naambia, if you think kwamba life is not fair, we were not fair before. Kwamba sisi kisaikolojia ni kwamba we killed a lot of nini? A lot of sperms, si ndio? Ili sisi tuje tuunganikane na yai moja tukafanya tutokee. Kwa hiyo nikimaanisha kwamba, au nikikupa picha kwamba huwa ni mbegu moja ndio inaingia kwenye yai au mbili, wanatokea mapacha moja na wanatokea mtu, ili kuweza kufanyaje kurutubisha. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinatufanya tupunguze ile quality ya sperms. Na wakati mzuri mtu akitoka kwenye ile cycle ya ambayo inakuwa inaharibu nani, inaharibu mbegu, anarudi anakuwa kawaida. Ndio.
Kuna watu wanakaa kwenye tenki pale, anaendesha pikipiki alafu mwendo mrefu.
Ndio. It was meant for two. Si ndio? Yaani bodaboda mara nyingi unakuta mtu amekaa kwenye tenki, si ndio? Alafu anaweka abiria. Sawa, ni tunasema unapata hela katika muda mfupi, lakini in long run you have to swallow what you have nani, kitu ambacho umekitengeneza. Kila kitu inabidi uangalie, yani mara zote inabidi tukae tunaangalia, je, baada ya miaka 10 tutakuwa wapi? Miaka 20 tutakuwa wapi? Miaka 30 tutakuwa wapi? Mimi nadhani haina shida, labda Tuendelee kuelimishana. Mimi ningemshauri mtu kama hajaanza kuendesha bodaboda ajifunze, asomee na awe timamu kweli kweli, na asitumie kilevi atakapokuwa ndani, kwa sababu asitumie kilevi wakati anaendesha bodaboda. Maana najua mtu pamoja kwamba ni ajira, lakini sometimes they stay late, wanakaa mpaka usiku, wanakuwa wanakunywa vitu ambavyo vya kuweza kumfanyaje kuwa awake, unaona. Lakini pia for example kupata accident, kupata ajali, you are likely to una uwezekano wa kuharibu via vya uzazi. Kuna asilimia kubwa. Tumeona wagonjwa ambao wanapata magonjwa ya strictures, kwa mfano magonjwa ya kuziba kwa mikojo kwa sababu ya ajali. Unaona, iwe bodaboda, iwe baskeli, iwe nini. Kwa hiyo vile tu ukipata tu ajali tu inaweza kusababisha wewe kupunguza nini? Kupunguza zile nani? Kupunguza nguvu zako za kiume na vile vile ukaharibika kabisa, ukashindwa kuzaa. Na ndio maana wazee wetu walikuwa na akili sana. Kama ugundua mikoa ya pwani yote ambayo nani walikuwa wanavaa misuli. Hiyo ilikuwa ina maana kubwa sana. Na nadhani sisemi kila mtu, kila kijana avae misuli sababu ya lifestyle na maisha yalivyo, lakini ilikuwa ina maana sana kwamba unakuwa na loose, unakuwa na nani ambayo iko loose, nguo ambayo iko loose. Kwa hiyo kwenye maeneo ya kule kuna factor nyingine pia ambayo nisema ya vyakula. Wanapata vyakula vyote, lakini vile vyakula vyote viko katika nani hali ya ambayo havijawekwa kwenye maghala muda mrefu na madawa. Nadhani hiyo pia ni sekta nyingine kuangalia, je, ni kiasi gani cha kemikali katika chakula kinakuwepo. Mafuta tunayotumia yana kemikali kiasi gani? Kwa sababu ashumu kuanzia asubuhi unakula kemikali, mchana unakula kemikali, sababu jioni unakula kemikali. Mtu anatoka asubuhi anakula wanga ya aina fulani kwenye viazi, anakula wanga ya aina fulani kwenye nani, kwenye wali, wanga jioni, ugali. Anaona amebadilisha chakula lakini hatujui balance diet. Na nadhani pia ni somo ambalo linatakiwa lifundishwe kwamba balance diet, maji ni kiasi gani unakunywa, unalose kiasi gani kutokana na activity yako unayofanya, chakula unakula chakula gani kutokana na activity yako unayofanya, mboga unakula kiasi gani, matunda kiasi gani, na kila tunda lina vitamini yake. Unakuta inasaidia. So mtu mwingine anaambiwa bwana matunda sijui mbegu za maboga zinasaidia, basi unakuta anakusanya maboga asubuhi, maboga mchana, maboga jioni, maboga. Everything kikiwa kikingi inakuwa ni harmful. Kwa hiyo unakuwa na excess ya zile ya hivyo vitu. Lakini storage ya vyakula na preparation, nadhani pia hii tutoe wito kwa wakulima pia. Tusiangalie tu quantity, tuangalie pia quality ya kitu ambacho tunatengeneza. Sababu quantity tunapenda tu produce labda kwa eka moja labda magunia 30. Umetumia kemikali, umeenda kwa sale, una store kwenye nani kwa mwaka mzima, unasubiri bei imekuja ndio unaenda kuuza. Anayepokea kule kama ni mashineni, anafanyaje? Asafishi mahindi vizuri kwa mfano. Maana ndio chakula chetu, ugali ndio chakula cha nani, natolea mfano tu wa ugali. Anayaoshi vizuri, anatengeneza unga na paki. Unakula dona, kumbe dona ilikuwa ina nani, bado ile chekecha, ndugu mwandishi unafahamu ile chekecha huwa inaisha ile. Inayosaga. Unakula ayani yake kule. Kwa hiyo tuangalie, je, quantity ya nani? Yaani smart, tunasema tunachokula ndio kinachotuumiza. Yaani quantity ya chemicals katika kila vyakula vyetu, tukiamua kucheza na hiyo hapo itatusaidia sana. Tusaidia sana.
Okay.